Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar, kufunguka kusema kwamba anamuonea donge mwanamama mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amedumu sana kwenye mahusiano yake na bwana mkubwa Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, huku ikionekana kwamba mama mzazi wa Zuchu akisalia kuwa bila mahusiano kwa muda mrefu sana, ikiwa inamaanisha kwamba mama mzazi wa Zuchu kuwa single mpaka kutamani ya kwamba apate mwanaume ili aendelee kumhudumia, kwa sababu kukaa hivi hivi bila kuwa na mwanaume inaonyesha kwamba kama vile anachuma dhambi hivi. Na tokea achane na baba mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye amesalia bila kuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba siku ya jana ameshare mama mzazi wa Diamond Platnumz picha akiwa na mpenzi wake bwana mkubwa Uncle Shamte ambaye ni baba wa kambo bwana mkubwa Diamond Platnumz, imeonyesha kwamba kama vile mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kama vile anamuonea donge hivi na tamaa mama mzazi wa Diamond Platnumz na kuona kwamba mbona amedumu sana kwenye mahusiano yake kwa tokea olewe na bwana mkubwa Uncle Shamte, japokuwa kulikuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa siku za karibuni kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ameachana na bwana mkubwa Uncle Shamte, lakini tumeona Uncle Shamte alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba yeye na mama Diamond hawakuachana, lakini kitu ambacho kilifanya wawe kimya ni kwamba alikuwa mbali katika swala zima la kujitafutia maisha, kwa sababu watu wengi walikuwa wanazungumza kusema kwamba Uncle Shamte ni kibenteni wa mama Diamond Platnumz kwa sababu anategemea pesa za bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa hiyo alienda kujishughulisha, ndio maana alikuwa aonekana. Lakini swala la kutoonekana kwa mitandao ya kijamii na mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba alijibu kusema kwamba yeye amekuwa mtu mzima sasa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwa hiyo katika swala zima la kushare mapicha kwa mitandao ya kijamii wakiwa wanajionyesha venye jinsi walivyo sio vizuri. Mambo kama hayo amewachia Diamond Platnumz bana na familia yake kwa ujumla, kwamba ndio umri unaruhusu kufanya mambo hayo, na wao pia umri wao utakapokuwa umefika kama wao pia na wao wataacha, kwa sababu kila jambo huwa lina wakati wake bwana. Kwa hiyo kiukweli kauli zote hizi na matashtiti ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, kiukweli mama mzazi wa Zuchu kama vile ameonyesha unyonge hivi kuona kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kama anafaidi hivi kutokana na kuendelea kutamba kwa mitandao ya kijamii na mume wake bwana Uncle Shamte, kwa sababu kwa umri ambao alikuwa nao ni ngumu sana kuendelea kuwa pamoja mpaka hivi sasa, kwa sababu kwanza ni mastaa na wanazungumzwa sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu anazungumza lake, lakini wameamua kufunga masikio, wameendelea kuwa na mahusiano ambayo Mungu ameyabariki bwana. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu imeonyesha kama vile anatamani sana kuwa na mwanaume ambaye ataishi naye bana. Tokea ameachana baba mzazi wa Zuchu amekuwa ni mtu ambaye yuko single mpaka hivi sasa. Na tukielekea kwenye tarehe 14 bana, tunafahamu ya kwamba ni siku ya Valentine Day bana, ni siku ya pendanao. Kila mtu anatakiwa kuwa na mpenzi wake ambaye anaweza akashare naye neno lolote juu ya siku hiyo. Kwa hiyo kiukweli mama mzazi wa Zuchu sasa hivi anapata mateso sana kwa upande wake, na hii ni kutokana na kile ambacho alizungumza yeye mwenyewe kusema kwamba anatamani sana kuwa na mahusiano yake ambayo yafanane kama mahusiano ya mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra bwana, na bwana mkubwa Uncle Shamte ambao wamekaa kwa muda mrefu, ni takriban miaka 5 hivi sasa wapo katika mahusiano, lakini yeye tokea aachwe na baba mzazi wa Zuchu mpaka hivi sasa hakupata mwanaume yoyote yule, na anatamani sana kuwa na mwanaume mstaarabu ili waishi kwa muda mrefu, kwa sababu kwa umri aliofikia anaona kama anachuma dhambi kuendelea kuwa single bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana. Baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, kiukweli mama mzazi wa Zuchu ametupiwa maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii, watu wakimzungumza kusema kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana mahusiano ya mwanae Zuchu kwa Diamond Platnumz, huku akisisitiza kwamba Zuchu afocus kwenye muziki na wala asidili na swala la mapenzi. Kwa nini yeye anakuwa ni mtu ambaye anaforce sana kutamani kuwa na mahusiano? Kwa hiyo anatamani kitu ambacho atamani kitokee kwa mwanae. Ni jambo ambalo sio kitu kizuri. Kama unaona kwamba kuwa single ni mateso, basi usiwe unamzungumzia mwanao kwamba na Diamond Platnumz sio mtu na mpenzi wake, au kusema kwamba Zuchu afocus kwenye muziki zaidi kuliko mahusiano. Kwa hiyo ni bora uwe unakaa kimya tu kama unaona mahusiano ni kitu muhimu kwa upande wako kuliko kuwa unazungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu sio wapenzi na Unazungumza kabisa kusema kwamba Diamond Platnumz, amini Zuchu anatakiwa focus kwenye swala zima la muziki na wala sio masuala ya mapenzi na Diamond Platnumz, ni kitu ambacho sio kizuri kwa upande wako. Kwa hiyo kama unatamani kuwa na mahusiano, basi jitahidi kufunga mdomo wako, usiwe unamzungumzia mwanao. Hata kama ni mwanao ni haki yako kumzungumzia, lakini usizungumze mahusiano yake bana, muache aendelee kula maisha, kwa sababu kuwa single sio kitu kizuri. Hawa ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kuona kwamba anaona donge kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kudumu kwa muda mrefu sana na mahusiano yake, na yeye anatamani kuwa na mahusiano ambayo yatadumu kama mahusiano ya mama mzazi wa Diamond Platnumz na baba wa kambo wa Diamond. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Uncle Shamte bana. Hicho ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba kwa kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, kutamani kuwa na mahusiano kuelekea tarehe hizi za mwezi wa mahaba bwana, mwezi wa Valentine Day, unadhani kwamba kwa umri ambao alikuwa nao unaruhusu kweli kuwa na mahusiano hivi sasa, au angeendelea tu kufocus na maisha yake ya kuendelea kumwangalia mwanae Zuchu ili aendelee kumlea? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Vivi tunakushukuru wewe kwa time yako uliotupatia tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vikutano na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.